Wallahu samiun, Mwenyezi Mungu anasikia maneno yao, ndiyo maana anawafikishia taarifa hizi. Alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua mikakati yao. Ay samiun liaqwalihim, alimun biafalihim, anajua vitendo vyao, anajua mikakati yao. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha tuwe macho sana na makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa minal a'rabi, na miongoni mwa hao mabedui, sio wote wabaya. Wa minal a'rabi, na miongoni mwa hao mabedui, man yu'minu billahi, yuko anayemuamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli kweli, wal yaumil akhir, anaiamini siku ya mwisho kwamba viumbe wote watakusanywa, viumbe wote watalipwa kwa mujibu wa amali walizozifanya katika dunia yao. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, wanaamini hivyo. Wayattakhidhu, lakini anafanya ma kile ambacho yunfiku, anachokitoa katika sadakati, katika michango mbalimbali, qurbatin inda Allah, anakifanya ni kiunganishi kitakachomuunganisha baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya kile anachokitoa qurbatin, ni ibada, anakifanya hivyo kile anachokitoa. Miongoni mwa mabedui wako hivyo. Wa minal a'rabi, miongoni mwa mabedui, man, yuko yule ambaye yu'minu billahi, anamuamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli, imani ya haki, wal yaumil akhir, na anaiamini siku ya mwisho, siku ambayo viumbe wote watarejeshwa katika hadhara ya Allah ili waweze kulipwa kwa yale walioyafanya katika dunia yao. Ay wa minal a'rabi man yusaddiqu biwahdaniyati llah, yuko ambaye anasadikisha tauhidi ya Allah. Wapo hao pia, Allah anatuambia. Wa bilba'thi, wanaamini siku ya kufufuliwa baada almauti, ala aksi ulaika almunafiqina, mabedui hawa wako kinyume na wale wanafiki katika mabedui. Sio hivyo tu, wayattakhidhu ma yunfiqu, na anafanya kile anachokitoa katika njia ya Allah, anakifanya na kukijaalia kuwa qurbatin inda Allah, kuwa ni ibada ya kumsogeza mbele za Allah na kupata radhi zake. Ay wayattakhidhu ma yunfiqu fi sabilillah, kile anachokitoa kwa ajili ya dini ya Allah, yeye anakijaalia kuwa nini? Ma yuqarribuhu min ridallahi wa mahabbatihi, kuwa ndiyo kiunganishi kitakachomuunganisha yeye na Mola wake, ili aweze kupata radhi za Mola wake, ili aweze kupata mahaba kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watu wema anaowazungumza Allah. Anaposwali anatengeneza wasila baina yake na Allah ili apate radhi za Allah, ili apate nusura za Allah. Anapofunga anafanya hivyo, anapotoa sadaka anafanya hivyo. La nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunatoa misaada hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wasalawati rasuli, Hizo sadaka wanazozitoa madhumuni yao iwe ndiyo sababu ya wao kupata uombezi wa Bwana Mtume. Wanatoa sadaka hizo madhumuni yao wapate uombezi wa Bwana Mtume. Na sisi sote twataraji kwa fadhila zake Allah tupate uombezi wa Bwana Mtume. Uombezi wa Bwana Mtume ndio utakaotuunganisha kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wasalawati rasuli ay duai rasuli, wanafanya hivyo kwa madhumuni ya kupata uombezi wa Bwana Mtume, wastighfarihi lahu, na wanataka istighfari za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, awaombee msamaha kwa Allah. Kwa hivyo wanatoa kwa madhumuni hayo. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tunayafanya mema haya, tunafanya ibada hizi kwa madhumuni mamoja tu, nakhafu min rabbina, tunaogopa sisi adhabu za Mola wetu, adhabu na mateso ya Mola wetu. Nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Anasema subhanahu wa ta'ala, kwa nia walioionyesha kwamba wao wanataka radhi za Allah, anasema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, siku hiyo Mwenyezi Mungu atawakinga. Angalia, ameizungumza kwa fi'lu madhi kama kwamba ile siku yenyewe ishafika na kwamba washanusuriwa. Ndio anasema fawaqahumullahu, ameshawakinga Mwenyezi Mungu watu hao, sharra dhalika alyawm, na shari na mitihani ya siku hiyo. Sharra dhalika alyawm walaqahum nadhratan wa surura, watu hawa Allah atawakutanisha nao kwamba Mwenyezi Mungu wakiwa katika hali ya nadhratan, ile wanabashasha, wana nuru, wasurura, wakiwa na furaha. Watu wanaofanya amali kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Tayib, wa salawati rasul ay duai rasul wastighfarihi lahu, na uombezi wake Bwana Mtume. Allah anatoa tamko, ala, zindukeni waumini, zindukeni waumini, innaha, ibada hizo wanazozifanya kwa ajili ya Allah, qurbatun lahum, Mungu anathibitisha kwamba hiyo ni ibada itakayowapa maunganisho baina yao na yeye Allah. Anathibitisha, ala, zindukeni kwa hii nia ambayo tayari amejipamba nayo huyu mbedui aliyemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Anasema innaha, sadaka zake hizo, qurbatun lahum, anathibitisha Allah kuwa ni qurba kwao wao, qurbatun lahum, yenye manfaa na maslahi kwao. Ai ala, maana yake adatu istiftahi litambihi, kwa kusudia kuwazindua watu, alal i'tinai bil amri, kwamba watu washughulike na hili ambalo linataka kusemwa. Ai ala inna hadha al-infaqa, utoaji wa aina kama hii, inna hadha al-infaqa, utoaji kama huu, qurbatun adhimatun, hii ni ibada au ni qurba iliyokuwa kubwa kabisa, tuqarribuhum, itakayowasogeza wale watoaji wake, liridha rabbihim, kupata radhi za Mola wao, liridha rabbihim haithu anfaquha mukhlisin, kwa vile wao wametoa kwa ajili ya ikhlas, wakitoa kwa ajili ya Allah.
Tayib, sayadkhuluhumullah, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala watu hao atawaingiza. Tayib, anasema subhanahu wa taala, pamenipotea kidogo. Sayadkhuluhumullahu, Mwenyezi Mungu atawaingiza watu hao kwa fadhila zake na kwa rehma zake. Fi rahmatihi, atawaingiza ndani ya rehma zake Mwenyezi Mungu. Ay sayudkhiluhumullahu fi jannatihi, atawaingiza katika mabustani yake, allati, mabustani ambayo aaddaha lilmuttaqin, ameandaa Mwenyezi Mungu kwa watu maalum, watu wenye kumcha Allah, wanaoishi katika dunia hii kwa hofu ya kumwogopa Allah. Watu hao ndio Mwenyezi Mungu anatangaza sayudkhiluhumullahu, Mungu atawaingiza watu hao fi rahmatihi, watakuwa wamezama katika rehma za Mwenyezi Mungu. Tayib, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Hata yule aliyemuasi Allah huko kabla asikate tamaa na amuombe msamaha Allah na afanye yaliyo mema. Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, na kwa maana hiyo na huyo naye atamtia katika rehema zake. Katika aya nyingine surati Tauba, Allah anasema watu kama hawa yubashiruhum rabbuhum, Mola wao anawapa habari njema. Yubashiruhum rabbuhum, Mola wao anawapa habari njema, birahmatin minhu, kwamba watapata rehma zinazotokana kwa Allah, waridwan, watapata na radhi za Mola subhana, wa jannatin, watapata na mabustani, lahum fiha naimun muqim, ndani ya mabustani hayo muna neema tena na ukazi wake ni wa milele, khalidina fiha abada, wakiingia peponi maisha yao humo ni milele. Inna Allaha indahu ajrun adhim, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ana malipo makubwa mno. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, indahu, mbele zake, ajrun adhim, ana malipo makubwa mno, ana malipo makubwa mno, kama ilivyokuja tu katika hadithi. Huwezi kuyaelezea malipo hayo yako kwa kiwango cha aina gani. Lianna Rasulallahi yaqul ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Lakini Allah anatuambia kwamba mbele zake kuna malipo makubwa. Simama hivyo hivyo, mbele za Allah kuna malipo makubwa. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila. Haya ndiyo maisha ya wale watu wenye kushikamana na amri zake subhanahu wa ta'ala, wakajitahidi kuyaepuka makatazo yake subhanahu wa ta'ala. Tayib, subhana anasema sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, na hii Kuweka hilo jina la Mwenyezi Mungu, sayudkhiluhumullahu, ikuingia lafdhul jalala kwamba atakayewaingiza katika neema hizo ni Allah, haikuja kwa dhamiri. Maana yake nini? Maana yake Mwenyezi Mungu anawatoa watu wasiwasi kwamba hili zoezi kama kwamba atalisimamia Mwenyezi Mungu mwenyewe, ahakikishe watu hawa wameingia katika rehma zake. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi. Inna Allaha, hiyo inna ina maana ya illa, ina maana ya la mutaalili. Kwa nini anawapa maneema kama hayo kama kuna suala nyuma yake? Jawabu ya suala hilo, lianna Allaha, kwa sababu Allah ghafurur rahimun, ni msamehevu tena mrehemevu. Ay ghafurun li ahli taatihi, msamehevu kwa wale watu wanaoshikamana na toa zake, pamoja na kwamba wanakosea, Mungu anawasamehe. Rahimun bihim, Mungu ni mrehemevu kwao. Haithu wafaqahum litaati, pale Mwenyezi Mungu alipowapa taufiki ya kushikamana na toa ya Mwenyezi Mungu. Hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha, kama vile tumekusanyika hapa. Hii ni neema kubwa, hii ni neema kubwa. Tayib, Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wasabiquna, na wale waliotangulia katika taa na imani, alawwaluna, wale wa mwanzo, minal muhajirina, katika wale waumini waliohama, wal ansar, na wale waumini waliowapokea muhajirina, walladhina tabauhum, na wale waliokuja baada ya maswahaba matabiina, na wale waliomo katika msikiti wa Mchangani wakawafuata hawa waliotangulia biihsanin, katika yale mambo ya taa, mambo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Wote hawa anasema radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu watu hao yuko radhi nao, ameridhika na nyinyi kama mutafuata yale mazuri aliyokuja nayo Mtume, ambayo waliyafata muhajirina, wakayafata maansar, wakayafata matabii, wakaja tabi'i tabiina ila yaumina hadha, mpaka siku yetu ya leo, na watakaokuja baada yetu, kama watashikamana na hii miongozo ya Allah, Mungu anatangaza radhiyallahu anhum, Mungu yuko radhi nao. Hao watu Mungu ameshawapa radhi zake. Ay wasabiquna alawwaluna fil hijrati wan nusra alladhina sabaqu, wale waliotangulia ila imani, katika imani, mina sahaba, katika masahaba watukufu, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao waliwafata waliotangulia, ay salaku tariqahum, waliopita njia ya mabwana hao, waqtadau bihim, wakaiga nyendo za mabwana hao, fi siratihim, katika mienendo yao, alhasanati, iliyo mizuri, wahumu tabiuna, na hawa ndio matabii waliokuja baada ya masahaba, wa mansara ala nahajihim, na wale watakaopita katika njia walizopita mabwana hao, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wote hao Radhiyallahu anhum, Mungu anatangaza yuko radhi nao watu hao, waradhu anhu, na wao wataridhika kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu atawapa watu hao. Ai waadun bil ghufran, huu ni hizi ni ahadi za msamaha wa Mwenyezi Mungu. Waridwan, hizi ni ahadi za kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ay radhiyallahu anhum wa ardahum wa hadha arqal maratibi. Mfasiri anatuambia hii ni daraja tukufu ya juu kabisa. Arqal maratibi ni daraja ya juu kabisa, allati, daraja ambayo yasaa ilaiha almu'minun, waumini wote wanakimbilia kuipata daraja hiyo. Daraja hii waumini wote yasaa, wanakwenda mbio, ilaiha, kuikimbilia daraja hiyo, almu'minuna, waumini, wayatanafas fiha almutanafisuna, na wanashindana kuifikia daraja hiyo wale wenye kushindana. An yarda Allahu ta'ala anhum wa yurdihim, kwamba Mwenyezi Mungu kuwa yuko radhi nao na kwamba Mungu atawaridhisha. Kila muumini ajipinde, ajipange, ajitahidi, asilale, atoe sadaka, asome Qur'ani, amswalie Mtume, amfuate Mtume, aishi katika maisha anayoyaridhia Allah, ili siku ya Kiyama aje kuwa katika a'la rutubatin fil maratibi, awe katika daraja ya juu siku ya Kiyama, wakati watu wanatafunika na jua katika ule uwanja wa hisabu pale, yeye awe katika tahta dhilli arshillah yauma la dhilla illa dhilluhu. Lakini huwezi kufikia daraja hiyo kama anavyotuambia Allah katika aya nyingine, wa fi dhalika falyatana fasilmutana fisuna. Tuko pamoja?